Exclusive kabisa, watu wengi walitamani, walitaka na bado wanabashasha na wanashauku kutaka kujua nini kinachoendelea kati ya Meenaally pamoja na Millard Ayo. Hao wote ni watangazaji wazuri, watangazaji mahiri, lakini tayari kumesha anza kuonekana kwamba kuna kitu kinachoendelea. Watu wengi walioji, kila mmoja akawa anahisi kwa upande wake tofauti, lakini exclusive kabisa nitakufahamisha, nitakupa maelekezo ni nini kinachoendelea baina ya Meenaally pamoja na Millard Ayo, kwamba inawezekana unachokifikiria kikawa ni tofauti. Wanaweza kuwa ni marafiki, ma best friend ama ni wapenzi, yani yote yanaweza yakawa ni majibu. Lakini iko hivi bwana, kiuhalisia mtangazaji Meenaally amekuwa ni mmoja ya watangazaji wa kike ambao wamekuja kwa kasi na kufanya mapinduzi zaidi na kuonyesha kwamba inawezekana, yani walikotoka na walipofikia, manake ni swala la kujiuliza mara mbili mbili, ni kwamba hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa ni mwiko. The same likewise kwa Millard Ayo ambaye pia ni moja na miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri na ndo miongoni mwa vijana ambao wanamiliki media na online TV ambayo kwa sasa unaweza ukaita ni top 1 katika zile top 3 za online media, basi huwezi kuiacha Millard Ayo. Na of course katika maisha yake private hakuwa mtu wa kujionyesha kwamba anapenda kudate na wanawake wa design gani, lakini of course baada ya yeye mwenyewe katika nukuu, baada ya kuulizwa na baadhi ya watangazaji, aliweza kukubaliana na hilo kwamba mdada kwa sasa anayedate naye ama anayemvuruga si mwingine ni Meenaally. Tena alizidi kusisitiza kwamba hiyo ishu ya yeye pamoja na Meenaally kuwa kwenye a date ilikuwa ni kama utani na ilikuwa ni automatic, wakajikuta kwamba tayari wameingia kwenye good na deep relationship kati ya yeye pamoja na Meenaally. Sema nafikiri uwanja ni wako wa kuteleza na comment tofauti tofauti. Bwana Millard Ayo kapatikana, yani kama alikuwa anatafuta kiota cha kutua ama alikuwa anatafuta shimo la kuzikwa, basi tayari amezikwa na Meenaally kimapenzi na huba zito kabisa. Tukutane kwenye comment in Hatuboy Media.